Katika sasa tunachukua mfano, tumchukue mfano. Hapa yuko Mungu na hawa na wachukua ni wanadamu. Mungu katika kuita anaita mmoja mmoja, anaita huyu anamwamini. Anafika tena anamuita na huyu anaamini. Sasa katika kuamini, kwa lile somo letu tunaloendelea nalo, tuliona kipengele hiki. Sawa. Kipengele hiki kinazungumza kwamba sasa tuko pamoja na Mungu kwenye eneo hili, tuko pamoja na Mungu. Lakini jueni wazi kwamba tunapokuwa pamoja na Mungu kuna utumishi katika maisha yetu. Sasa wakati mwingine kama hatuko na Mungu, kwani Mungu tunaye jamani kimwili? Si hayupo kimwili, si ndio? Lakini kuna ugumu au kuna shida ya jambo ambalo linatutokea. Tuwapo katika utumishi huwa hatukumbuki ule wito wetu na Mungu, huwa tuukumbuki. Tuwapo katika utumishi wakati mwingine tunaweza kuzozana wenyewe kwa wenyewe, lakini tunashindwa kuelewa ule wito wetu na Mungu, kwa sababu unajua tukiutenda wito wetu na Mungu, tukikutana hivi hatuwezi kugombana, kwa sababu huyu kwenye moyo wake ana ajenda ya wito wake na Mungu na huyu ana ajenda ya wito wake na Mungu. Kwa hiyo hapa ni rahisi kutoa, hapa ni rahisi kutiana moyo, kuombeana, kusafiri pamoja. Mambo yote mnayaona, hata wakati mwingine mnakuwa katika groups mbalimbali. Mnakuwa kwenye magrupu ya wababa, magrupu ya wamama, magrupu ya vijana. Sasa hivi kuna magrupu ya Kuski, Tebe. Kitu kitakachokuwa kinawaweka watu pamoja ni kila mmoja awe na ajenda ili ya wito wake. Ukiwa na ajenda juu ya wito wake, ina maana kwamba utajua Mungu amekuita na amekuitia nini. Kwa sio rahisi mkawa pale Tebe mkapanga mipango mkapishana. Kule mambo yote mnayoona, mambo ya kupishana, mambo ya kulalamika, mambo ya kufanya nini, ni mara tu watu wanauacha ule wito wao na Mungu. Kwa sababu ukiuacha wito wako na Mungu, uwezo wako wa kuwa pamoja, ndio hapa tunaiona ni kuna kitu kinachoitwa ile ubinafsi. Ubinafsi. Sasa ubinafsi lazima kuna kuwa na migongano. Katika maisha ya ndoa, kinachowafanya watu waende mbali ni kusahau ule wito. Unajua ndoa ni wito. Ndoa ni wito. Na ni wito wenye utumishi wake. Kila mmoja ana utumishi. Mwanaume ana utumishi, mwanamke ana utumishi. Sasa ukienda kwenye ndoa bado Mungu anazungumza kwamba ndoa ni takatifu. Tuko pamoja? Sasa ukiangalia pale ule wito wa ndoa, unaona bado mnarudi pale pale. Bado mmeitwa kwenye wito mtakatifu. Kinachotokea ni hicho hicho, ni kwamba huyu katoka huko na huyu katoka huko, wanakutana kama mme na mke. Jukumu alilonalo, kuna majukumu ya baba, kuna majukumu ya mama. Mara watakaposahau ule muunganisho wao, muunganiko wao, wakiusahau, hawatajali majukumu ya watoto, Kwanza hawatajali majukumu ya nyumba yenyewe. Unajua kuna baraka ya nyumba na kuna baraka ya familia au ya watoto. Kuna baraka ya baba, baraka ya mama, baraka ya nyumba, baraka ya watoto, baraka ya mtumishi aliyo katika malango ya nyumba. Hizo baraka huwa zipo. Sasa ukisha kusahau ule wito, kila mmoja atamtazama kasoro za mwenzake.